Habari za michezo, ambapo hii leo miongoni mwa yale ambayo tulikuandalia ni pamoja na kiungo mchezeshaji wa timu ya Yanga ama Dar es Salaam Young Africans Rwanda Haruna Niyonzima ameanza rasmi mazoezi na timu yake baada ya uongozi wa timu hiyo kutangaza kumsamehe mchezaji huyo. Niyonzima alitangazwa kutemwa na timu hiyo majuma kadhaa yaliyopita na madai ya utovu wa nidhamu wa kuchelewa kurudi kutoka kwao nchini Rwanda na kujiunga na timu hiyo. Ben Mwanantala kutoka jijini Dar es Salaam anaarifu zaidi.
Haruna Niyonzima, kiungo mchezeshaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwenye timu ya taifa ya Rwanda na klabu yake ya Yanga. Kama si uvumilivu alionao mchezaji huyu, basi pengine mashabiki wake wasingemshuhudia tena akiwa kwenye jezi ya Yanga kutokana na madai ya uongozi dhidi yake baada ya kuchelewa kujiunga na timu hiyo juma kadhaa zilizopita. Baada ya mazoezi, Niyonzima anakutana na wanahabari na kuweka wazi juu ya kujiunga tena na kikosi hicho cha Yanga.
Unajua hakuna binadamu yeyote anapenda kuwa na matatizo, ila nadhani haya yote yapo duniani. Kitu mimi nataka kusema tu ni kwamba hayo tuyasahau, yamepita, nimerejea. Nadhani mengi yalizungumzwa, lakini mimi sipendi kurudi nyuma kwa sababu yaliyopita yamepita, tuangalie yajayo. Na mimi nawaahidi kwamba nimerudi na kazi yangu naijua, na hakuna mchezaji mmoja mzuri. Unajua timu ni timu, timu inakuwa kama familia. Mimi ni mzuri, lakini siwezi kucheza peke yangu, ila tukiwa pamoja, tukishirikiana na wenzangu, of course wataendelea kupata burudani.
Hayo ni ya Haruna Niyonzima. Vipi uongozi, hasa benchi la ufundi, kuhusu mchezaji huyu? Je, kujiunga tena na wachezaji wenzake litampanga kwenye mechi ijayo ya kombe la FA dhidi ya Friends Rangers Jumapili hii?
Kama alikuwa alipopanga kufanya mazoezi hajafanya, lakini kama iko fit atacheza, lakini kama haiko fit, mechi ziko nyingi na amerudi kwenye timu yake Haruna. Kwa hiyo tumempokea, tunamkaribisha vizuri nyumbani, hamna matatizo. Ni mchezaji wetu, asipocheza mechi ya kesho kutwa, kuna mechi zinakuja nyingi atacheza.
Yanga imefanikiwa kushinda michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiwemo ule dhidi ya Majimaji ya Songea iliyoshinda mabao 5-0 bila ya kuwepo mchezaji huyo. Mashabiki wa Yanga nao wakazungumzia kiwango cha timu yao.
Yanga kama Yanga kwa hapa Tanzania naona haina mpinzani kwa kikosi kilichokuwa nacho sasa hivi. Na mtu anaweza akapata kwa pili akatupa shida, naona ni Azam, ila Simba bado yuko mbali sana.
Inafanya vizuri na wachezaji wake wako vizuri, kwa sababu wakiingia uwanjani wanajitambua kile wanachokifanya, na kila mmoja anajaribu, anajitahidi kwa kucheza kulingana na nafasi aliyopewa ili aweze kuwa kikosi cha kwanza.
Yanga itashuka Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kucheza na timu ya Friends Rangers kwenye mchezo wa kombe la FA, huku suala la Niyonzima kucheza au kutokucheza likibaki siri kwenye benchi la ufundi. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.